Media, we maximize your potential.
Sisi kama nilivyokuambia bwana, leo tutakuwa na issue ya kibabe sana na tutakuwa na watu pambe pambe kama unavyoona hapa tuko na Dicky Real.
Kwa hiyo mtoto wako na wewe vipi, mbona sikuelewi?
Kama unavyoona hapa kuna kufurahi na kufurahishwa. Kwa hiyo tuanze kumuuliza Dicky Real, umefurahi au umefurahishwa?
Kuhusu nini?
Hapa tunasikia kuna kufurahi na kufurahishwa.
Mimi nimefurahi.
Umefurahi.
Eh.
Tunaona waalikwa bado wamefurahi.
Sijafurahishwa, bado nimefurahi. Nasubiri huduma zianze ndo nitafurahishwa na huduma.
Okay. Tunavyoona bwana hapa kama inavyoeleza kwamba money talk, na wewe tukikuona hapa tunazungumza kwamba brother Dicky kipochi kimetina, kimetuna.
Umejuaje?
Asi money talk.
Sasa hilo ni kundi, sio mimi sihusiki katika hilo kundi. Mimi nimekuja kusupport kama msanii mwanamuziki na nimealikwa, yaani mimi ni mwalikwa.
Okay. Wewe ni mwalikwa.
Sio kwamba mimi ndo kiongozi au mwanakamati au mwanamemba wa Money Talk. Mimi sina kibunda.
Lakini tunasikia wengi pochi ni nene
Siwezi kuwasemea mimi kwa upande wangu pochi kidogo imekuwa sio pochi nene tena.
kwa sababu ni pochi gonde.
Pochi gonde.
Lakini pia brother Dicky tunatamani kusikia kutoka kwako. Umeionaje sherehe ya leo, mwitikio wa watu, lakini pia mandhari kwa ujumla?
Mandhari ni mazuri, wapambaji wamejitahidi sana, arrangement ipo sawa, pia kamati ya maandalizi imejitahidi sana kupokea wateja na wapanga vizuri, mimi nime appreciate sana.
Okay. Lakini pia ni kitu gani ambacho akija kufurahisha pia?
Ambacho kijanifurahisha mimi sioni, kwa sababu ndo bado sherehe imeanza, kwa hiyo siwezi kujaji chochote.
Okay.
Tumepokelewa vizuri, tunashukuru Mungu, mapokezi mazuri, tumepata service ya kwanza. Kwa hiyo sherehe ikinoga huko mbele ya safari, waga kuna mambo mengi yanaendelea kwenye sherehe. Kwa hiyo tutajua baada ya sherehe.
Huwa tunategemea sana sherehe za mchana, lakini pia leo tumeona sherehe ya usiku. Wewe kwa mtazamo wako unaionaje sherehe ya usiku?
Ni nzuri, sherehe nyingi waga zinafanyika usiku mara nyingi ya sura siku hizi tunafanya mchana kwa sababu ya mazingira na vitu vingine. Kwa hiyo sherehe za usiku pia ni nzuri sana kwa sababu ni muda wa kurelax, kutulia na muda mzuri sana wa kusherehekea pia wa kufurahia. Mchana ni stress kwa sababu ya kazi, heka na vitu vingine. Usiku ni muda mzuri wa kutulia. Yeah.
Lakini pia tumeona leo bwana Dicky Real, mimi nakusanua, hajamuacha nyuma mke wake, na tunavyojua siku hizi anapenda sana kutembea na mke wake kwenye sherehe zote zote.
Bwana njoo, njoo, njoo.
Naomba muite tumuone bwana.
Njoo bana wewe.
Ana mbona kama vile wewe jamani.
Kama vile
Jamani. Kwa hiyo money talk huku una mchumba pembeni.
sasa namwachia nani nyumbani?
Hii huwa inamaanisha nini? Kila sehemu unakuwa naye.
Tumependana, tumeridhiana, sisi ni marafiki pia. Unajua upendo ukimix na urafiki pia inakuwa ni vizuri sana.
Umesahau kwamba yuko peke yake pia.
Nilikuwa nimesahau.
Au tusubirie mabango mengine. Eti mama
Hawezi akaongea kwa muda huu.
aweze akaongea.
Tunaingia kwa
Lakini pia
sasa anapofanyaga interview ambao yeye hayupo, waga anaongea nini? Hao asifuatiliaje.
eti jamani.
Hamna, nipo peke yangu najiamini. Hata akija bi mdogo, nipo tayari kupambana naye.
Unajiamini? Jamani, jamani.
Kupambana vipi, mtapigana?
Hatopigana, ila atashindishana tu mambo ya ndani.
Hapo sawa. Hayo ndio maneno sasa nilikuwa natafuta. Na ndio maana nimemuita.
Utaweza, maana nasikia wanakuaga pambe, wewe utaweza.
Bi mdogo anakuja na ataniacha tu, nipo nimetulia.
Safi sana.
Brother Dicky unasemaje?
Sina usemi, yeye kashamaliza. Kwa hiyo nitachukua huyu na kumuongezea hata wanne.
Okay.
Ili tuone kama ataweza.
Ataweza. Lakini pia kama unavyoona wamependezana na wanapendezaga. Mara nyingi tunakuona sana umuachi nyuma mke wako. Hii huwa inatokea kwako. Semea sasa kwako. Kwa nini yani unakuwa na mke wako Bennett, tunakuona kwenye msiba, sherehe.
Kwa sababu ni moja kati
Unaambia nini kikundi cha Money Talk?
Hapa hongera zao. Wasiishie hapa, waendelee kufanya zaidi na zaidi.
Brother Dicky
ili uendelee kuja.
Ili uendelee
Ili niendelee kuja na mume wangu.
Sio tu kuja na mume wake. Lakini pia Brother Dicky, tupe neno la mwisho tukienda kumaliza.
Nashukuru sana waandaaji wa kundi la Money Talk. Wamenialika, nimekuja. Japo ikaika nyingi sana za misiba na vitu vingine, lakini nimetikia wito. Waendelee wawe na mshikamano, wafanye vitu ambavyo vina mantiki, waendelee kusaidia watoto mayatima wasiojiweza. Nafikiri ndio mantiki kubwa walionayo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo ukikuta watu wanalia unalia nao. Ukikuta wanacheka unacheka nao.
Ndio maana yake, ndio utu.
Ndio utu. Mtu huyu ni mtu mkubwa na akisema hivyo amemaliza. Mimi ni nani nisipingi? Nije nipinge kile ambacho amekisema Brother Dicky. Leo naitwa G Glory Gina na nyuma kamera niko na Brother G. Tunaendelea kukiosha ile kinoma noma. Wewe endelea kukaa hapo hapo ndani ya macho ya Michael Bella Media ili kuendelea kukuletea exclusive nyingi na nyingi zaidi. Utaona watu wengi, utaona vipaji vingi na utaona watu aina tofauti tofauti wakija hapa. Kwa endelea kukaa hapo, utakuwa umetisha ile kinoma noma.
Bella Media, we maximize your potential.